Mkononi mwangu hapa nimekishikilia kitabu cha Edward Moringe Sokoine, Maisha na Uongozi Wake. Kitabu hiki ukisoma tu kwenye kurasa za mwanzoni mwanzoni kabisa kinasema kitabu hiki ni hidaya kwa wananchi wa Tanzania ambao Sokoine aliwatumikia kwa uaminifu na uadilifu. Nikwambie tu msikilizaji kwamba kitabu hiki ni moja pengine ya vitabu vichache ambavyo vimesainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ukiangalia kwenye kurasa zake kuna kurasa hapa imewekwa sahihi ya Mheshimiwa Rais, na hiyo ilikuwa ni Agosti 2024. Kitabu hiki bwana kinazungumza maisha ya hayati Edward Moringe Sokoine ambaye alifariki mwaka 1984.
24.
Sasa kitabu hiki hadi sasa nimefikia sura ya 6.
Mhm.
Nipo sura ya 6.
Yes.
Bwana, hiki kitabu ni kizuri sana. Kimechapishwa na hawa wanaitwa Mkuki na Nyota, na nadhani kwako wewe unayevutiwa ambaye ungependa kukipata hiki unaweza kuwaona Mkuki na Nyota ukaona unakipataje.
Nani?
Bwana, kwenye sura ya 6 ya kitabu hiki yapo mengi yanayozungumzwa, lakini sura ya 6 jina lake hasa ni kinaitwa kwamba Waziri Mkuu katika Kipindi Kigumu. Hiyo ndo jina la sura ya 6.
Tight. Naomba ukaone
Sasa hapa kuna mambo mengi ambayo yapo, lakini nitakugusia mawili niliyo yapata hapa.
tupe kwa uchache. Ambayo uliyapata hapo, sawa.
Mosi bwana ni kwamba kwenye kichwa kidogo ambapo unazungumzwa kuhusu sifa za uongozi wa hayati Sokoine, kuna hii kitu kilinichekesha kipindi nasoma.
Mm.
Unakumbuka bila shaka kipindi fulani akiwa RC, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paul Makonda, kipindi fulani aliwahi kupiga marufuku watu kuzurura mjini.
Mm. Mm.
Akasema hakuna kuzurura, kama hujaoga usije Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Sasa hapa kama hujaoga.
Kama hujaoga.
Sasa hapa kwenye sifa yake ya 4, hayati Sokoine tunaambiwa kwamba Sokoine alichukia sana uvivu na ubabaishaji katika maisha na hivyo kusimamia utekelezaji wa sheria ya nguvu kazi. Sasa hiyo sheria ilihusu nini? Hiyo sheria iliwataka wakazi wa mijini kufanya kazi zinazoeleweka, ama sivyo warudi makwao vijijini
Mm. Kilimo.
wakashiriki kilimo na ajira nyingine halali na zinazotambulika.
Kama huna kazi maalum ya kufanya mjini.
Kama huna kazi maalum ya kufanya mjini, tunakuona tu wewe unasimama kwenye vituo vya daladala, hatujui unafanya nini.
Mm.
Tunakuona tu wewe unaingia Kariakoo unakaa pale kwenye vibenchi, hatujui unafanya nini.
Winga. Si winga.
Yaani afadhali hata ni winga, mtu anafanya kazi halali na inayotambulika, lakini upo upo tu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ilikuja kupitisha hii sheria ya nguvu kazi. Kitabu kinaendelea kusema kwamba mswada wa sheria ya nguvu kazi yenye nia ya kuwabana wazurulaji na kumlazimisha kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi afanye kazi uliandaliwa Februari mwaka 1983.
Mm.
Kwa hiyo tupo kwenye mwezi ambao huo mswada uliandaliwa, na wakati huo waziri mkuu alikuwa ni Cleopa Msuya, siku chache kabla ya Sokoine hajachaguliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya pili.
Uliandaliwa eh. Msuya eh. Okay.
Lakini ulipitishwa katika kikao cha bunge cha Aprili mwaka huo baada ya yeye kuwa waziri mkuu na hivyo kutekelezwa chini ya Sokoine kama tutakavyoona katika sura zijazo.
Sokoine.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sifa ya uongozi wake kwamba alichukia sana uvivu, na baada ya kuwa waziri mkuu akasimamia hii sheria ya nguvu kazi ambayo ilipiga marufuku watu kuzurura zurura tu mjini. Huna kazi inayoeleweka, nenda kijijini kashiriki kwenye kilimo.
Upo upo tu.
Na ukumbuka kipindi kile ndo ni miaka michache baada ya uhuru, Tanzania inapambania uchumi wake na nini. Kwa hiyo hiyo ndo sifa moja hapo ambayo ilinivutia sana kipindi nasoma kitabu hiki. Lakini mbali na hilo, kwenye hiki kitabu bana, tunafahamu wewe ndugu yetu ambaye unatusikiliza wakati upo kwenye daladala, fahamu kabisa kwamba alianzisha utaratibu wa daladala bwana ni hayati Edward Moringe Sokoine. Yeye ndiye alianzisha.
Mm.
Ilikuwaje? Ukisoma kwenye hiki kitabu kwenye ukurasa wake wa 107 kwenye sifa ya 10, nilikwambia hiki ni kichwa kidogo cha sifa za uongozi za hayati.
Usafiri wa umma. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwenye sifa ya 10 unaambiwa alianzisha usafiri wa daladala katika jiji la Dar es Salaam.
Mm. Usafiri wa daladala. Mm.
Na wakati huo ilikuwa ni ili kupunguza dhiki kubwa ya usafiri uliokuwa inakabili wakazi wa jiji hilo baada ya kuvurugika kabisa kwa mfumo wa usafiri wa shirika la usafiri Dar es Salaam maarufu kama UDA au UDA.
Mm. UDA.
Kwa zamani kulikuwepo na huo mfumo unaitwa wa shirika la usafiri Dar es Salaam.
Mm.
Sasa ilikuwaje? Ni kwamba wakati Hii ilikuwa ni baada ya vita vilivyotokea, vile vita vya Kagera mwaka 1978 hadi 79. Kwa hiyo shirika hili likaja likafilisika, hali haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo unaambiwa baada ya hapo Nyerere aliwaambia, kwa mfano Mwalimu Nyerere aliwaambia wajumbe wa mkutano mkuu wa pili CCM kwamba shirika la usafiri la Dar es Salaam lina chini ya nusu ya magari ambayo linayahitaji ili kutoa huduma nzuri za usafiri na nusu yaliyobakia yapo kwenye ukarabati. Sasa tunaambiwa kwamba wakati huo kulikuwa kuna mabasi ya wafanyakazi ya taasisi au ya mashirika ya umma na ya kila kiwanda. Yenyewe kazi yake ndio kuwa ni kubeba wafanyakazi kuwapeleka kazini. Baada ya hapo yanapaki, yanangoja wamaliza, wanarudisha.
Inawachukua tena inawarudisha nyumbani.
Sasa kutokana kwamba kulitokea kadhia hii ya usafiri ni shida, ili shirika
Limeshindwa kujiendesha tena.
limeshindwa kujiendesha, unaona. Kwa hiyo hayati Sokoine akaamua kwamba hayo mabasi yanayotumiwa na mashirika ya umma basi yaingie kwenye usafirishaji wa abiria jijini Dar es Salaam.
Yabebe pia watu wengine.
Sasa na unaambiwa kwamba na jina lenyewe daladala lilitokana na sarafu ya shilingi 5 ambayo wakati huo ilifananishwa kuwa sawa na dola, kwenye mabano dala moja ya Marekani.
Shilingi 5 hiyo.
Kwa hiyo wabongo walishindwa kusema dola, wakaamua ite dala kwa sababu ilikuwa na ufanano.
Kwa hiyo ilikuwa inatoka kwenye neno dola, dola. Dala. Ndio maana kuna kipindi kwa unasikiaga shilingi dala.
Sasa wewe si mkongwe, Gen Z wenzangu hapa hawaelewi. Kwa hiyo bwana, tambua kwamba sarafu ya shilingi 5 ilianza kuitwa ambayo ilifananishwa na dola ikawa inaitwa dala.
Wanaelewa. Shilingi 5 kuna Gen Z wamezikuta ndugu yangu.
Kwa hiyo kutokana na kuitwa dala, sasa sijajua zilikuwa zinalipwa dala 2, kwa maana kwamba zile shilingi 5 mbili, ndio maana hapa haijaelezwa.
Au dala moja.
Kwa hiyo unaambiwa shilingi hiyo 5 ndio ilikuwa nauli ya mwanzo ya huduma ya usafiri wa mabasi hayo ya umma. Kwa hiyo kipindi mabasi ya usafiri, mabasi ya mashirika ya umma yalipowekwa kwenye mfumo wa usafirishaji wa wananchi ndani ya jiji la Dar es Salaam, pesa iliyokuwa ikitumika kama nauli ilikuwa ni ile sarafu ya shilingi 5. Kwa hiyo ambayo ikawa inaitwa dala. Sasa sijui ndo zilikuwa ni mbili au labda daladala, si kitabu hakijaeleza, lakini ni kwamba tu hayati Sokoine ana mchango mkubwa katika uanzishaji wa usafiri huu tunaoita kwamba ni usafiri wa daladala.
Usafiri wa umma, Daladala.
Umenipata? Bwana, ni hayo kwa leo. Nikwambie tu hiki ni kitabu kinaitwa cha hayati Edward Moringe Sokoine ambacho